Hivi ukikaa hivi unapiga windo akili yako, kuna kitu kinakuja hivi, unaona yani bora wanasemaga saidia mbuzi utakula mchuzi, sio binadamu.
Kwa hiyo kuna sehemu hivi ukiwa umesimama hivi ndio inakuwa ndio kufanya ukiwa umesimama.
Au ukisimama huwezi ukapiga windo, vitu vinakuja vya ovyo. Ila ukisema ukae upige windo akili yako, ndio unaona kabisa bora ule mchuzi ufadhili mbuzi kuliko binadamu mwenye mauzi. Kwambia hivyo mwanangu, kwa sababu
Binadamu ana mauzi sana, ndio maana muda wote unakuta nywele zinamuota tu. Si umeona kama mimi hivi nywele zimeota tu ovyo ovyo, si mauzi sasa.
na kweli
Unanyoa leo ndani ya siku mbili ni nywele.
unakuwa unafanana na babako.
Bana babangu.
Mimi bwana na mpango nipunguze wafanyakazi. Yaani na mpango nifukuze pale wafanyakazi, au sio kuwafukuza, yani kama tu niwaambie bwana day off.
Ah, yani kama
Yaani niwapunguze baadhi, wabaki baadhi ambao wenye ufanisi kidogo, ambao najua wanaweza wakafanya kazi za hapa na pale. Ujue ndani ya kampuni inabidi uwe na watu ambao kidogo wana akili, wanaweza kupush mambo hivi yaende, sio watu wajaejae tu wanakuwa wanakula mshahara wa bure.
ana akili na watu wakijaajaa sinakuwa kama nani timu fulani hivi.
Timu ya volleyball na nini, watu wanakuwa wengi wengi. Kwa hiyo mimi pale lazima nifukuze kadhaa, wabaki kadhaa, alafu niangalie mambo yanaendaje.
Kwa hiyo hapo hiyo unaanza kuwafukuza leo leo hiyo.
I think hapa ni next week kwa sababu na mpango wa kusafiri pia.
Ah,
Na mpango wa kusafiri sasa. Unapokwenda nje utakii sasa kuacha huku mambo ndani hapo ovyo ovyo.
ovyo ovyo.
Kwa lazima uvijenge vitu vikae kwenye mstari, hata kama unatoka ukirudi unakuta vitu shwa vimeenda kwenye nanili yake.
Na kampuni bwana, ukimwacha mtu ambaye akili kidogo inaendana na wewe bosi, inakuwa kidogo kampuni inainuka na kuna update zinajitokeza pale.
Kabisa mwanangu.
Amini mwana. Lazima mwache mtu knowledge. Yaani wewe hapo kaa fikiria, unajua kabisa unaposafiri unamwacha mtu kichwa.
Kweli.
Kichwa kama wewe yani.
Kweli.
Sababu wewe mtoto wa mwalimu, alafu vitabu vyote na maarifa unavyo kichwani. Sijui biolojia, sijui physics, history, mathematics na ile study za kazi. Wewe una akili sana mwanangu.
Hata hivyo nikaa naangalia kama milioni 300 naweza tena nikapata hata ofisi nyingine ndogo kwa ajili, yani iwe double click. Unajua double click?
Double click.
Sio embassy.
Sio embassy.
Inakuwa kama double click ni ofisi.
Angalia embassy hapa. Mimi nina kiberiti hapa.
Hamna, double click inakuwa kama ofisi. Yaani double double.
Unashare.
Huku ipo, huku ipo.
Hiyo nzuri hiyo inakuinua kikampuni. Ina maana hata huku moja hii kama ikiwa inateteleka huku, hii moja na nini inasuvu hapa.
Ina solve.
Da, wewe mwanangu hii kichwa sana. Nasema mi katika nani ufanisi wangu wa kazi na maarifa yangu ndio nawaza kichwani kwangu. Kwenye biashara zangu yani da kuna mtu nataka nimweke mwana, kwa sababu umeona kama Kariakoo kule maduka yangu ya nguo yote anayosimamia naona kama ananirushia yani. Yaani ujue yani hela mzigo ndio inakuwa pale pale, lakini faida sioni. Yaani inatoka hela mzigo tu lakini faida hamna. Yaani hata 100 izidi. Kwa hiyo kila akiuza yeye anauza hela mzigo ile ile. Kama ni 500,000, 500,000.
Basi.
Haizidi hata shilingi 5. Umeona bwana. Kwa hiyo yule jamaa Kariakoo pale nataka nimhamishe yule.
Hiyo kwa anakuwa kama panya hivi, anang'ata yule anapuliza.
Anakuwa kama panya. Ehe, muondoko huo yani. Sasa kama muondoko huo wa panya, bora mende. Mende anakula kinyesi, hali karatasi, unajua.
Kweli.
Kwa hiyo hela zinakuwepo.
Amin.
Nataka nimfukuze yule. Hata madogo ya kule Mwenge kule, nataka niwatoe kwenye maduka ya simu pale.
Pale Mwenge.
Pale Mwenge yale maduka yangu mawili yale ya simu yale partnership yameungana K4 Joka. Pale.
Aise, hongera. Kwa hiyo yameoana fulani hivi, huku Kevo huku Joka.
Nataka niwabadilishe. Yameoana huku Joka.
Safi.
Sijacheza mbali, yani nimeoa hapa hapa kwenye majina yangu.
Safi, safi, safi.
Kwa hiyo sasa wale pale mimi nataka niwatoe wale. Kuna wazungu wawili wakati nimeenda Dubai wakaniambia wao ni mashuhuri sana kwa kuuza simu.
Na wazungu pia ni mashuhuri kwa kuzurura. Sasa akija Bongo hapa unaonaga wana mabegi hivi wanatembea wale kuanzia Buguruni mpaka Kigamboni.
Ehe. Na mabegi nyuma.
Ni mashuhuri kweli kweli.
Alafu anakuwaga na partnership mtu mmoja mweusi, yani mweusi kuliko wewe kuliko mimi.
Yule si ndo kimbelembele au unaweza tukaita mshamba wa wazungu.
Mshamba wa wazungu sasa. Sasa kule mimi aliniambia bwana, wewe kama utabageni hapo mshahara mshahara, mimi nakuja Bongo. Nikamwambia basi sawa, mzungu na janti lake jeusi hayupo naye hapo.
Mzungu huyo.
Mtu wa kumzurulisha.
Mimi niliwaza mzungu kama huyo ni kwa ajili ya delivery.
Ah, huyo anafanya delivery.
Delivery. Ujue mzungu akiwa anatembea hivi na bidhaa zako hivi zinaweza zikauzika kwa haraka.
Hiyo kweli. Na
Sababu watu si wanakuwa hata watoto mzungu mzungu wanaona kumbe
mzungu wanashangaa. Si ndo maana mi plani yangu hiyo, kumbe naye kidogo unakuja. Ujue bwana wazungu professional. Yaani mzungu hata hela atafuni ujue.
sana kabisa.
Tofauti na mbongo. Sasa bongo ananitafunia mi hela rafiki yangu.
Mzungu hawezi kuiba.
Kwa hapa nataka niongee naye, nadhani kwenye kesho kutwa ndo nishamchukulia ndege private.
Sasa chukua hata wazungu watatu, mmoja anazurura hii njia ya Mwenge mpaka kule Mbezi, Keko mpaka Buza, mwingine unampiga hii ya kwenda hivi wapi Posta hii.
Watatu. Mmoja ya Keko huko furniture huko. Ah, posta ya posta Keko huko furniture. Kuna watu wanapiga masofa kule, kuna picha wanazihitaji.
Mchawi begi tu, begi kubwa anakuwa anazurura nao.
Amini mwanangu. Amini mwanangu. Yaani hapo sasa hapo ujue nafanyaje hapo? Wale madogo mimi nawatoa leo. Nataka niwatoe afu nifunge duka. Nikishafunga duka nawasikilizia kesho kutwa kwa sababu nishachukulia private jet. Umeona private jet ile leo ishaenda.
Okay.
Kwa hiyo ina maana ikifika kule inabidi ioshwe kwa ajili ya kuwasubiria. Ndio hii hapa. Hiyo ndio inaenda hiyo.
Shukrani sana. Sema mwanangu, kama ndo tunakuwa kweli na mabosi inakuwa inapendeza.
Umeona hata plani zetu kubwa. Umeona kama mimi plani yangu kubwa.
Uwe duka ulipate Mwenge maduka mawili, Keivo wewe.
Ah, wala mwenyewe ndo nashangaa wewe kampuni uitoe wapi Jose wakati sisi tupo.
Mavi. Nikajua umenasa kwenye.
Anase nani wewe? Mimi ni nase hivi hivi kwani sikujui. Mimi mwenyewe nikajua umeamini.
Nani amini?
Ah, bwana wewe.
Sema tafute hela mwanangu.
Tafuta hela kweli.
Hapa nina njaa hapa rafiki yangu.
Ah, mimi mwenyewe ndo nina njaa hapa kama utumbo unadai chakula muda huu. Au sikia, twende tukakope.
Kakope na sigara. Sisema una kiberiti.
Kibeti ninacho.